Okay, sawa. Sasa leo Alhamisi ya tarehe 6 Novemba wanatarajiwa huko Bondo, nyumbani kwa kina Raila Odinga, na wazungumzia viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, japokuwa jana walisema bado hawajamtangaza yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya opposition, lakini ambacho tunakiona ni kwamba Kalonzo ndo anaongoza bwana timu hiyo. Sasa jana, kwa wale ambao walifuatilia Kalonzo na mitandao ya kijamii, yeye tayari alilala huko Kisumu, so ni rahisi leo ni gari tu anaamka, angalia angalia barabara akienda mpaka Bondo, sio mbali, ni kama ni drive fulani ya kama dakika 40 hivi kutoka Kisumu mpaka Bondo. Unajua zile V8, watafika kwa kama dakika 40 hivi. Sema sijawaona viongozi wengine, lakini watu kama Eugene I think wanatokea tu hapo karibu, yeah, so sio mbali sana na huko. I don't know kama Natembeya ataenda, kwa sababu Natembeya tayari alishaenda huko. But again kwa wale ambao hawakuona Kalonzo jana, nadhani video ndio hii hapa akisema kwamba jamani, mimi niko hapa kwa ajili ya Mama Ida au kwa ajili ya kutembelea nyumbani kwa baba. Of course Mama Ida ndo atakuwa anawapokea pale, ndo mama ambaye amebaki, lakini pia kuna Raila J, Raila Junior ambaye bado yupo and najua itakuwa kubwa sana. So leo kuna mambo mengi. So huyu hapa Kalonzo jana kwenye uwanja wa ndege wa Kisumu.
Oh, yeah. Oh, Alvin. Yes. You know, I'm here to see Mama Ida kesho and to continue mourning with them the lost departure of our brother.
Alright, kwa hiyo tunasubiri kuona kama viongozi wengine na wao pia watapitia pale Kisumu, lakini sasa kuna magari na kuna viongozi wengine ambao hawapendi masuala ya ndege and mtu kama Rigathi Gachagua I think sasa hivi alitakiwa kuwa Kisumu. But again unajua siasa kuna mambo mengi sana and anaweza akawa okay, we are not sure kama anaenda, lakini what's happening ni kwamba sasa hivi wanatembea kama team and najua Kalonzo kwenda pale inaweza ikawa ni nafasi nzuri pia kwa Rigathi Gachagua kwa sababu I don't think kama kunaweza kukatokea kelele nyingi. Kalonzo ana neutralize vizuri kwa sababu Kalonzo na baba ni watu ambao wamekuwa marafiki and hata familia ya baba inajua vizuri kabisa Kalonzo amesimama na sisi hapa kwa muda mrefu sana, si ndio? So hii ni chance nzuri pia ambayo angetumia Rigathi Gachagua kwenda pale, lakini pia niseme kwa sababu siasa kuna mambo mengi, you never know, labda hata na yeye pia alienda jana usiku, alifika labda usiku, or ukitaka pia usionekane, I don't think kama anaweza akashindwa kuhaya chopa. Yeah, sidhani kama anaweza akashindwa kuhaya chopa. Kwa hiyo anaweza akatumia chopa afike and aende kwa hoteli direct bila hata kujulikana kwamba yuko area, kwa sababu sasa na mambo yalivyokuwa ya moto sasa hivi huwezi ukajua nani anakupangia nini. So sio kila mtu ataenda ataonyesha nimetumia means gani kufika. So kama ataenda Rigathi Gachagua, I'm very sure watu watashtukia tu amefika. Ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanashuka kwenye gari au magari kwamba Rigathi Gachagua kumbe kafika hapa, alikuja vipi? Labda tu kupitia airport, labda inaweza ikajulikana alikuwa airport, Kisumu. So anaweza akachagua kwenda kwa chopa. I don't think kama anaweza akaenda kwa gari kwa sababu hiyo distance kutoka Nairobi mpaka nyumbani waga ni sisi ndo tunafanya. Bondo ni mbali sana, almost 460 kilometers. 460 kilometers ni nyingi sana ndugu yangu. Hiyo sidhani kama mheshimiwa kama Rigathi anaweza akakaa eti kwa barabara masaa hiyo yote. So anaweza akaenda na anaweza kutumia chopa and wakafika pale and mwisho siku ikawa poa tu. But again kuna watu wamekuwa wakijiuliza kwamba is it a must that United Opposition waende huko nyumbani kwa Raila? And viongozi wengi tu wamekuwa wakienda kutoka kila kona. And by the way, this time round nilikuja kugundua kumbe baba alikuwa na watu wengi, yani tofauti na namna ambavyo nilikuwa nafikiria nyuma. Sawa, najua baba ni mtu wa watu and alikuwa na watu wengi, but nimeona baada ya kifo chake watu wamehudhuria sana, watu wameenda sana Bondo. In fact kuna watu ambao ni first time yao wanaenda huko nyumbani Bondo, ama hata wanafika county ya Siaya, lakini ni kwa sababu tu ya baba naweza nikasema hivyo. So kuna watu walikuwa wanauliza kama itakuwa na umuhimu hii hapa Wanachokifanya United Opposition. But again, kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia ni muhimu sana, very very important. Sometimes kuna vitu wewe unaweza kukosa kuviona, but mimi naamini Rigathi Gachagua ataenda, na akikosa kuenda then sijui sasa atakuwa amepiga hesabu gani, au labda atakuwa ameogopa wale ambao walikuwa wamesema asiende, I don't know. But kitu kimoja ambacho nina uhakika ni ataenda kutumia chopa, labda watu watashtukia tu pap amefika, or inaweza ikatokea pale nani kwenye uwanja wa ndege pale Kisumu akafika, au labda magari tu watu washtukie tu yeye alishafika, umenielewa? But again, kitu kimoja ambacho nataka kusema ni kuna symbol of unity beyond ethnic lines. Yani kama wao wenyewe watafanikiwa kuenda, just visiting Bondo will send a powerful signal that historical ethnic and political divisions, Kikuyu versus Luo or Kamba versus Kikuyu, etc. are being buried. And hivyo ni vitu ambavyo ni siasa tu. At the end of the day hakuna shida Kalonzo akienda, hakuna shida Rigathi akienda, hakuna shida Wamalwa ama akina nani wote wakienda huko. Yeah, kuna sometimes umoja, kwa sababu ukiangalia hapa, it will show a shift from tribal politics towards national reconciliation, creating a vision of inclusive leadership that could resonate deeply with a fatigued electorate. And ni very very important wao wenyewe kama watatembelea huko nyumbani kwa Raila. Lakini pia kitu cha pili ambacho naweza nikaongezea ni hii, nimekuwa nikiizungumza, but again hiyo heshima ya legacy yake Raila. So Raila Odinga's political legacy still commands immense emotional loyalty, especially in Nyanza and parts of Western Kenya. Paying homage in Bondo will be seen as honoring the sacrifices and democratic struggles Raila championed, potentially consolidating his supporters behind the new opposition formation, kwa sababu I'm very sure hata Rigathi Gachagua naye kuna siku za usoni naye atatafuta kitu same tu na Kalonzo Musyoka anatafuta kitu mwaka 2027. Kwa wao kwenda pale na kufanya in a special way, the way alikuwa anasema last week Kalonzo kwamba tutaifanya in a special way, mimi sometimes naona kama itakuwa kubwa zaidi. Tunasubiri hiyo special way ambayo alikuwa anazungumza Kalonzo, but I'm very sure pia wataitumia hiyo nafasi kuhakikisha kwamba wafuasi wa baba pia wanawasikiliza labda kitu ambacho watakuwa nacho, si ndio? Yeah, lakini pia healing historical wounds. Kenya's politics have long been shaped by historical betrayals and mistrust between communities. Gesture of unity at Raila's home will be viewed as an act of reconciliation and closing the chapter on old rivalries like Mount Kenya versus Lake Region and projecting a reconciled Kenya. Natamani kuona by then natamani sana kuona speech yake Rigathi Gachagua. Yeah, kama itatokea ameenda huko, na natamani kusikia anasema nini, like yeye kwa upande wake kama Rigathi Gachagua. Of course ni miongoni mwa watu ambao kabla ya kifo chake baba waliongeaga mambo mengi sana, na baba nimeona pia amemshambulia kipindi walishambuliana in short, so natamani kusikia anasemaje Rigathi. Unajua Rigathi sometimes kuongea kwake ndo sometimes kunaleta shida, kwa sababu anaweza kuongea kitu hivi mwenyewe ukashtuka, yani mwenyewe ukasema jamani, mbona kaongea hivyo? Lakini pia kuna symbolic reclaiming of the reform agenda. Raila has history and okay, all Raila has historically been the face of Kenya's reform movement. The opposition's visit could symbolically proclaim that space, reminding Kenyans that they, not the current regime, represent continuity of the struggle for fairness, justice, and let's talk about inclusion, si ndio? So ni maisha ambayo baba ameishi kwa muda mrefu sana, kwa kama wao wakifika pale at least ina depend na namna ambavyo watajibeba, vitu ambavyo wataongea, umepata na hiyo style ambayo wamesema wataenda nayo, and watu sasa wasubiri tu waone itakuwaje. Lakini kitu cha tano, of course, emotional reawakening of the opposition base. Political movement thrives on emotion, emotional connection, and visit to Bondo could reignite passion among the opposition's grassroots supporters by reviving the memory of Raila's struggle and linking it with a renewed mission for 2027. Kwa hiyo very very important. Kuna wakati baba alisema, by the way, nakumbuka vizuri sana. Baba akisema naye Kalonzo tutamsupport. Alisema vizuri sana kwamba Kalonzo tutafanya nini? Kalonzo tutamsupport. So tunasubiri kuona ni kitu kipi kitatokea pale.
Lakini pia nizungumzie strategic expansion of the opposition coalition. Hawajai kwenda Nyanza kama opposition, akina Kalonzo ya hawajaenda, wametembelea sehemu nyingi sana, lakini Nyanza sijai kuona kama wakienda. Kwa hiyo by showing unity and humility, figures like Gachagua from Mount Kenya or Kalonzo from Ukambani could appeal to Raila's loyal base in Nyanza and Western Kenya. That combination, Mount Kenya, Ukambani, Nyanza, will create a formidable electoral bloc against Ruto's UDA machinery. Kwa hiyo hata Ruto kwa upande wake, visit hii hapa sio tu kwa sababu ya baba, sio tu baba's thing kwamba baba alikufa, wameenda kutembelea, wameenda kukaa na familia na mambo kama hayo. No, kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni tunaenda pale sawa, kama baba alifariki, mzazi, but on the other side kuna siasa ndani yake kwamba hapa baba na watu wengine ambao walikuwa wanamwamini sana. Kwa kama inaweza ikatokea na sisi tukakuja huku na tukaonyesha mapenzi na tukaonyesha kabisa sisi tunaendeleza vitu ambavyo baba alikuwa anafanya, si ni poa tu? And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. But kitu cha saba hapa, kuna undermining Ruto's Hustler Nation narrative and wamekuwa wakiendelea kufanya hivyo. Ruto's brand thrives on being the champion of the common person and portraying the opposition as divided elites. A united opposition visit to Bondo, trust me, grounded in humility and respect, will blur that narrative. Hiyo issue ya kusema hey, wakabila si hawawezi kufanya nini, wamekuwa wameshinda wakisema hivyo, making them look more mature, reconciliatory and more centered, yani and people centered. Kama ikitokea wataenda pamoja hivyo, itaua hizo narratives ambazo zimekuwa hapa kwamba wamegawana, oh, hawaelewani, oh, mambo hayaendi vizuri, unaona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwenda kwao wakiwa pamoja kuna vitu vingi sana. Then kuna of course spiritual and cultural significance. In African political culture, paying homage to the departed is more than symbolism, and it's a spiritual act that signals sincerity and humility. Visiting Raila's home and showing respect will be interpreted by many as a blessing-seeking gesture which resonates with traditional beliefs in ancestral approval and continuity. Kuna vitu vingine ambavyo pia ukiachana siasa, kuna maisha yetu ambayo tunaishi ya kila siku, na maisha haya ambayo tunaishi waga inalingana ni tunaishi wapi kwa wakati gani na tumefanya kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia vya dunia ambavyo waga vipo pale na vinaangaliwa, sio? Lakini pia sema media and public perception advantage ile, such a symbolic act will dominate headlines for days. Of course leo itakuwa ni siku fulani nzito sana, projecting the opposition as unified, strategic and forward looking. It will contrast sharply with any perceived arrogance or division within Ruto's camp, shifting media narratives in favor of the opposition. Kwa yani itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kinazungumziwa sana kwamba he, mmeona hii imekuwa hivi na hivi na hivi, imekuwa kubwa sana, wamekuja na umoja huu ambao watakuwa wameonyesha itasumbua sana timu William Samoei Ruto. Lakini pia setting the stage for a national rebirth narrative. Of course, finally, this visit will mark the beginning of a new political chapter, one framed around healing, nation rebirth and unity ahead of 2027. The opposition will use the moment to launch a broader message. We are building the Kenya Raila dreamed of together. Umepata? Najua na ujumbe ambao watafika nao pale. So mimi, kulingana na mimi, ndo baadhi ya vitu ambavyo vitaonekana vizuri kama watatembelea nyumbani kwa Raila. Mimi nawazungumzia opposition ama united opposition and itakuwa ni kitu kikubwa sana. Sema uzuri, familia haina shida ya familia haina noma kabisa na watu ambao wanaenda kutembea. Hakuwaisema kwamba mtu asikuje, sababu hata culture ya huko huruhusiwi kumfukuza mgeni, mpata eh? There is no way mgeni anakuja labda hata kuomboleza, alafu unamwambia huwezi ukaingia huku au huwezi ukakuja ama huwezi ukafanya nini, huwa inaruhusiwa kabisa. But on the other side pia kuna akina Gladys Wanga ambao na wao walishaonyesha waziwazi kwamba sisi we don't need Rigathi Gachagua this other side, yeye abaki tu huko. And again hiyo haikukaa vizuri hata kwa upande wangu mimi hapa napoongea, ni kitu ambacho nilikataa. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuikataa kauli ya kina Gladys Wanga ya kusema kabisa nani hafai kwenda Bondo. Hapana, kila mtu anaruhusiwa kwenda. Huyo alikuwa ni kiongozi wa taifa. Ukishakuwa kiongozi wa taifa ni mtu ambaye ulikuwa na mchango kwenye maisha ya kila mwananchi. Mimi naamini there is no problem kwenye kwenda. Kwani unadhani leo hii Rigathi Gachagua kuwa na chama chake cha DCP without akina Raila ambao ndo alipigania vyama vingi au uwepo wa vyama vingi, angekuwa mwenye chama gani sasa kama kina baba hawangefanya? Kwa hiyo kuna hiyo heshima tu, kuna hiyo heshima and kitu ambacho amepigania Raila unaonyesha tu kwamba jamani, huyu ni mtu ambaye, but again Rigathi pia amekuwa akisema, amekuwa akikubali pia vitu vingine kutoka kwa baba, kwamba miongoni mwa watu ambao wametengeneza vyama kubwa na hivyo vyama vinaheshimiwa na kupata watu ambao wana nguvu nzuri ndani yake, wameenda shule, wamejielewa vizuri, wanajielewa vizuri, wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Of course imekuwa ni ODM na Rigathi amekuwa akitamani kutengeneza ODM nyingine ambayo kama okay, sio ODM ODM, lakini kutengeneza kitu kama ODM. Yaani chama kina watu, kina wafuasi wengi, sio region moja peke yake, kila sehemu, and amekuwa akikubali. So siasa ni siasa, walishapitana, walishavurutana, but I don't think kama kuna shida yeye kama Rigathi Gachagua anapoenda pale. So tunasubiri, yani kama kuna kitu ambacho watu wanasubiri kwa sana ni swala la kina Rigathi Gachagua kwenda Nyanza. But before nimalizie, nina taarifa hapa ambayo nataka nikupe mtazamaji wangu. Kama wewe ni mtu ambaye unapanga kusafiri kwenda Marekani, Washington DC na mitaa ambayo inaizunguka, wewe ambaye tayari uko pale, ulishapata hustle yako, unafanya kazi huko Marekani, Washington DC, kuna taarifa hapa ambayo nataka upitie, then ndo tumalizie hii video. Kwa hiyo itazame video hii hapa uone kitu ambacho nimekuandalia wewe ambaye uko Washington DC Marekani, alafu mimi naamini utaenjoy, utapenda kabisa hapa. Twende. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, Northwest, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Kwa hiyo kwa marafiki zetu ambao wamesafiri huko Washington DC na mitaa hiyo yote ambayo inaizunguka, mnaweza mkamisi nyumbani, sawa, sikatai, lakini vitu vya nyumbani hamfai kumiss kwa sababu pale Serengeti Restaurant and Lodge kila kitu kinapatikana, and ukifika sema tu Double G amenituma hapa na nimekuja hapa kwa ajili ya kupata vitu vya nyumbani, sio lugha, sio mziki, sio chakula, sio nini, yani kila kitu kinapatikana pale, then mimi naamini everything is gonna be all right. Kwa hiyo tunasubiri iwapo atafika Bondo akina Rigathi Gachagua or kama ni akina Kalonzo na watu wengine, labda Rigathi hatoenda, but again ikitokea pia unajua itakuwa shida kama akina Kalonzo wataenda then na akina Rigathi hawaendi, itaonyesha there is something going on. And number one itaonekana labda Kalonzo alimwambia Rigathi akakataa, kwa sababu I'm 100% sure Kalonzo amemwambia Rigathi kwamba let's go, mimi sina shida na baba, na hata watu wa huko hata hawawezi kuniletea shida kwa sababu tayari wanajua mimi hapa na baba tumekuwa muda mrefu, muda mrefu sana tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo shida iko wapi mimi nikienda? Kwa hiyo unaweza ukatumia kivuli changu Na tukafika pale na tukafanya mambo yetu basi, tukarudi. So Rigathi by the way, popote pale alipo asikatae kwenda. Akikataa kwenda inaweza ikatengeneza picha fulani kwamba kweli Rigathi amekosa, yani ameshindwa kabisa kuenda, kwani kuna shida gani? Yani imetokea nini? Na mambo kama hayo. So I hope that one is going to happen, and in case kutatokea kitu, tunasubiri tu, yani kama kuna kutatokea kitu kingine ambacho hakiko sawa au kiko sawa, mimi niko hapa kwa ajili yako mtazamaji wangu. Kwa hiyo acha ni sign out right now. Pia na mimi pia nisubiri kitu ambacho kitakuwa kinatokea, but naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So kindly subscribe kwa mgeni ambaye tumekutana for the first time. Asante sana by the way, jiunge na familia kwa kusubscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare pia there is no problem, ni another way ya kunisupport unaposhare. Kwa hiyo tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.